Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametoa taarifa rasmi ya kulaani vikali ongezeko la waandaaji wa maudhui yasiyofaa kwenye mitandao ya kijamii. Katika taarifa hiyo, Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza umuhimu wa waandaaji wa maudhui mtandaoni kuzingatia weledi, miongozo ya kisera na sheria za nchi. Ameeleza kuwa hivi karibuni kumeibuka maudhui yanayohusisha vitendo vya kushtusha kama mtu anayesambaza madai ya kuuza figo ya mtoto, mwingine anayerekodi na kusambaza maandalizi ya vinywaji na vyakula visivyo salama kwa watumiaji, na wengine wanaotangaza vitendo vya ngono hadharani. Waziri amesisitiza kuwa maudhui haya yana madhara makubwa kwa jamii na yanapaswa kukomeshwa mara moja. Katika hatua ya kudhibiti hali hii, Dr. Dorothy Gwajima amewataka waandaaji wa maudhui kufuata sheria na miongozo inayotakiwa, huku akitoa wito kwa vyombo vya usimamizi wa sheria kuchukua hatua kali dhidi ya wanaokiuka taratibu. Aidha, amewataka wale ambao tayari wameshasambaza maudhui yenye madhara kuondoa mara moja ili kulinda maadili na ustawi wa jamii. Serikali imesisitiza kuwa itaendelea kushirikiana na mamlaka husika kuhakikisha mazingira ya mtandaoni yanabaki salama kwa makundi ya watoto na ustawi wa jamii kwa ujumla.